Ziwani Naivasha umeingiliwa na wanafunzi walioacha shule na ambao wamejitosa katika sekta ya uvuvi. Haya ni kulingana na tahadhari ya Wizara ya Elimu ya majuzi, huku maliasili hii ikikabiliwa na changamoto nyingi kutokana na kupungua kwa idadi ya samaki. Katika makala haya, mtazamaji maalum, ripota wetu Willy Dennis Njuru anapigia msasa hali hii.
Mandhari tulivu ya asili aina yake ni mojawapo ya maziwa makubwa nchini Kenya. Ni yenye shughuli nyingi za kiuchumi ambazo kwa miongo kadhaa zimechangia zaidi ya asilimia 10 ya pato la taifa. Kileleni mwa orodha ni sekta ya kilimo cha maua, hoteli na uvuvi. Ziwa hili lina upana wa zaidi ya kilomita 140 na kina cha mita 30 na fukwe nne za umma na makumi ya boti zinazotumika kwenye utalii na uvuvi.
Wenye wanauza samaki wako na shida ya kwamba samaki haifiki ile kiwango inatakikana ndio waweze kuaccess masoko na waweze kupata pesa.
Hii beach yetu tupate corridor ambayo ni permanent, ambayo county government inaweza weka lami, tupate yao customer wakikuja direct.
Huku matatizo yaliyopo ambayo yanalemea sekta ya uvuvi yanatokana na mwingilio mkubwa kufuatia kuachishwa kazi kwa wafanyikazi wa mashamba ya maua na kufungwa kwa mengine, ikiwemo kuingiliwa na wanaoacha shule kunahofisha.
Saa hii mashamba mingi ilifungwa ya maua. Kwa hivyo wale watu walikuwa wanafanya kazi kwa maua wameweza kuoccupy zile spaces, zile tunjia tuko tunaingia baharini, wanaingilia huko ndio wanaenda kuvua hizi samaki huko undersize.
The challenge that we are facing, you find wale wazazi wakienda pale kwa maua, wale watoto, ule mshahara ambao wale wazazi wanapata ni mdogo sana. So unapata mtoto amefukuziwa school fees.
Ingawa jamii hapa inadokeza ukweli wa walioacha shule kutafuta njia mbadala za riziki kutokana na matatizo ya kifedha ya familia, haifanyiki kiwaziwazi.
Hata kama watoto wamekataa shule hawakuji hapa, wanaenda kupitia huko kando mahali penye hawajulika.
Unapata yule mtoto akiingia kwa ziwa azoe ile maisha ya kuvua, utapata hata amekataa shule. So maisha yake yote utapata amezoea mambo ya bahari, so mambo na shule atakataa.
Japo Wizara ya Elimu imeibua wasiwasi wake kuhusu idadi ya wanafunzi wanaoacha masomo na kujiunga na uvuvi haramu ziwani, lawama zinalimbikiziwa viwango vya umaskini kwa familia zilizoathirika.
Sawa ni kule ameenda shule, mtu ampata kiamsha kinywa. But the end ikifika saa 7 lazima kule lunch. Inabidi mwanafunzi anainama, lunch inapita.
Watoto wengi wanakataa shule, eti wanakuja kwa lake. Si kukataa, pengine huyo mtoto hana mzazi, hana mtu wa kumpea chakula, ataenda wapi na sosa ya kutafuta chakula, atajua ni lake.
Japo uvuaji wa samaki upo, umepungua kwa muda kutokana na ongezeko la uvuaji, jitihada za uwekaji upya wa samaki ukituama mazao adimu, huku madimbwi ya uzalishaji yakisalia tupu.
Kwa sababu ya kutokuwa active kwa hii beach, utapata the fingerlings ambazo zimewekwa pale wakati samaki wamekomaa, alafu kuna wale ni waite tu waizi wanakuja usiku wana harvest.
Kama mwezi wa 10, wa 9, nafikiri samaki itakuwa imerejea katika hii bahari letu, na nafikiri wavuvi wataanza kufurahia tena.
Pengo la kutosheleza mlo wa samaki likitoa fursa ya wanafunzi hao kujitosa uvuvini kwenye sehemu fiche ili kukidhi mahitaji ya kijamii.
Tumejaribu kuhakikisha hakuna mtoto anakanyanga kwa ile area yenye tunafanyia kazi, ama hakuna watoto wanafanya kazi katika beaches.
Hali si hali kufuatia ugumu wa kiuchumi kwa sasa, ashirio la ukosefu wa matumaini ukididimisha siku za halafu kwa walioathirika.
Inakuwa one way ya dropout. Reason being, utaenda shule ukiwa njaa. At the end of the day unapata mamako ni mzazi, mzazi mwenyewe pia ni jobless. Ameenda mtafuta kibarua amekosa, amerudi.
Ziwa hili lipo kwenye himaya iliyogatuliwa kisheria, japo viongozi wanalaumu mwingilio wa pato lake na serikali kuu Linalofaa kufaidi miundombinu yake.
Utapata ya kwamba the revenue allocation ambayo inatoka kwa hili ziwa, unapata watu wa national government wanakuja kuchukua, lakini sisi kama watu wa ugatuzi, ziwa ni letu, so hapo that is one of the challenge ambayo hatujaelewa what is happening.
Yapo matumaini ikiwa tu uchumi utaimarika, ikiwemo dhoria ya kutosha kusitisha hali ilivyo kwa wanafunzi hao.
Wakiweza kuweka chakula kwa shule, mtoto hatatoroka shule, atakuwa anatoroka nyumbani akiendea chakula shule, kwa vile shule kuna chakula, nyumbani hakuna chakula.
Umaarufu wa kiuchumi wa ziwa Naivasha ungali juu, japo changamoto tele zimezidi kulikumba ziwa hili, mengi yakisadikika kufanywa na kaunti ya Nakuru. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Naivasha kwenye kaunti hii hii ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.